Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Leo tunaendelea na mada yetu sehemu ya pili. Yesu Kristo ni nani? Sehemu ya kwanza tuliangalia namna gani maandiko yanavyomwelezea Yesu Kristo. Maisha yake yamekuwa ni habari kuu ulimwenguni. Hakuna mtu asiyemjua Yesu Kristo. Mihadhara, midahalo na sehemu nyingi watu hushindwa kumtafsiri vizuri Yesu Kristo. Wengine husema Yesu ni Mungu mkuu na wengine hupinga. Lakini wanajiuliza kwa nini ana sifa kama Mungu? Vitabu vinasema Yesu amehusika katika uumbaji. Ukisoma Korani 3:49 pamoja na Korani 5:110. Pia ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 3 inaeleza wazi ya kwamba vitu vyote vilifanyika kupitia Yesu Kristo. Lakini ukichunguza na sifa zingine nyingi zinaonyesha ni wazi kabisa Yesu Kristo ni Mungu yule yule katika mwili. Ukifuatilia somo hili katika ile makala ya kwanza ya Yesu Kristo ni nani, utaona kuna vifungu vingi vinavyomwelezea Yesu kama Mungu katika mwili, ingawa wengi hupinga. Watu hawa pia hupinga hata kuzaliwa kwa Yesu wakisema Yesu hakuzaliwa bila baba, yeye alizaliwa na baba, ila itakuwa tu maandiko yameficha swala hili. Sasa tukija kwa mawazo ya watu hawa, tunagundua ya kwamba watu hawa wana akili finyu. Wanaamini ya kwamba nguvu za Mungu zina kikomo. Kama Mungu aliweza kumuumba Adamu kwa udongo, Mungu ashindwi kumfanya mwana azaliwe pasipokuwa na baba. Lakini kifo wanachokiona ni kitisho wanadamu, si kitisho kwa Mwenyezi Mungu. Hata wakati wa Yesu alipokuwa hapa duniani, alivyokuwa akienda kufufua wafu, alikuwa akiwaambia watu, mtu huyu hakufa ila amelala tu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 24. Maneno haya ya Yesu yanaonyesha ni wazi kifo kilivyokuwa kinachukuliwa kwa Yesu mwenyewe ni tofauti na kilivyokuwa kikichukuliwa kwa wanadamu. Kwa wanadamu kifo ni janga zito, ndo maana huita msiba. Lakini kwa Mungu kifo ni mchezo mdogo usiokuwa na utata mbele zake. Yeye huweza kuua na kuuisha vile apendavyo. Mfano, Wayahudi walipomuuliza Yesu baba yake yuko wapi, aliwajibu mimi na Baba tu moja. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 30. Wayahudi walimwambia Yesu, wewe ni binadamu, unajifanya u Mungu? Napo wakataka kumpiga Yesu kwa mawe. Na Wayahudi walipomwambia Yesu habari za Ibrahimu, Yesu aliwaambia, kabla ya huyo Ibrahimu hajazaliwa, mimi nipo. Kauli ya Yesu kujiita mimi niko ni kauli ile ile ambayo Mungu alijitambulisha alipokuwa akiongea na Musa huko jangwani. Soma kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Maisha ya Yesu Kristo yaliwachanganya mpaka watu wa wakati wake. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba ukisema umlinganishe Yesu na binadamu, kuna sifa zitaachana. Mfano, binadamu wote isipokuwa Adamu na Hawa wamezaliwa kwa mbegu ya mwanaume. Yesu hajazaliwa kwa mbegu ya mwanaume. Ukisema kwamba Yesu ni malaika, napo kuna sifa zitakataa. Mfano, Malaika humtumikia Mungu. Vitabu vinaonyesha ya kwamba Yesu hutumikiwa na malaika. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 22 unasema, naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Lakini sehemu nyingi za Injili Yesu anasema siku ya mwisho atakuja yeye na malaika zake, atawatuma kuwakusanya wateule wake ulimwenguni kote. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Yesu yu juu ya malaika wote mbinguni. Lakini ukimchukua Yesu ukimlinganisha na manabii wa kale, basi kuna utofauti mkubwa. Yesu alifanya miujiza mingi kuliko nabii yoyote aliyetangulia, lakini Yesu ndiye atakayekuja kuwahukumu watu wote siku ya mwisho wa dunia. Soma Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 32. Yohana Mtakatifu anaelezea uungu wa Yesu akisema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu. Tunafahamu ya kwamba neno maana yake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana anaeleza wazi ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 unasema ya kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambayo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Huu pia ni mstari wa wazi unaoonyesha ya kwamba Mungu alinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe, na aliyetoa damu ni Yesu Kristo pale msalabani. Ni wazi ya kwamba Yesu ni Mungu yule yule katika mwili. Mwanafunzi wa Yesu ambaye pia alikuwa mtume Tomaso alimuita Bwana Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Soma Injili ya Yohana 20:28. Na Yesu akumrekebisha kwamba labda kumuita vile amemkosea. Lakini Tito 2:13 inatusisitiza tuendelee kumsubiri Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pia soma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini pia Waebrania 1:8 inasema ya kwamba lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Wazi kabisa, mwana ndiye Mungu mwenyewe, kiti chake cha enzi ni cha milele na milele. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, malaika alimwambia Mtume Yohana amwabudu Mungu peke yake. Soma Ufunuo wa Yohana 19:10. Lakini mara nyingi sana katika maandiko Yesu alikuwa akiabudiwa. Soma Mathayo 2:11, 14:33, 28:9 na 17. Lakini pia soma Luka 24:52, Yohana 9:38. Na hajawahi kuwakataza watu wasimsujudie kwa sababu yeye hakuwa Mungu. Sababu nyingine inayoonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu au ni Mungu ni hii: kifo chake pale msalabani kwa ajili ya sadaka ya ulimwengu mzima. Kitendo cha Yesu kujitoa mwili wake pale msalabani na sadaka yake kukubalika kwamba ni sadaka ya ulimwengu mzima, yeyote atakayemwamini aweze kuona uzima wa milele, ni kitu ambacho kisingewezwa kufanywa na binadamu yoyote. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 2:2. Kiumbe cha kutengenezwa kama mimi na wewe, ingekuwa ni ngumu kubeba makosa ya ulimwengu mzima. Ni Mungu pekee, yeye asiyekuwa na mwanzo na mwisho, ndio awezaye kufanya kitu kama hicho. Lakini pia soma Wakorintho wa pili 5:21. Kufa na kufufuka kwa Yesu kumeonyesha ushindi juu ya dhambi na mauti. Yeye hakuwa binadamu kama tulivyokuwa mimi na wewe. Ukichunguza maandiko yanaonyesha ya kwamba Hata wanafunzi wake waliamini ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili. Sifa ya Mungu ya kutokuwa na mwanzo na mwisho ndio sifa ile ile aliyokuwa nayo Yesu, akijiita Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Soma Ufunuo wa Yohana 1:8, lakini pia sura ile ya 22 mstari wa 13. Yeye Yesu ni Mungu na Mwokozi wetu. Soma waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 1. Rai yangu ni kwamba wewe ambaye unapata kigugumizi kumwamini Yesu, ina maana ya kwamba wewe uamini kwamba Mungu ana uwezo wa kujidhihirisha kwa namna yoyote ile. Basi ushauri wangu, piga magoti chini, muombe Mungu akufunulie siri hizi nzito ili upate siku moja kuurithi uzima wa milele. Biblia inasema ya kwamba njia pekee ya kufika mbinguni ni kumwamini Yesu peke yake. Na Biblia inasema ya kwamba mpinga Kristo kazi yake ni kumpinga Yesu Kristo juu ya sifa zake zote alizokuwa nazo. Ndugu yangu, usimchukulie Yesu kama binadamu wa kawaida. Jiulize, anafanana na binadamu gani? Mwamini Yesu Kristo leo haraka sana. Katika kitabu cha Warumi 14:11 maneno ya Bwana Yesu yanasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.